Je, unafahamu haya kuhusu mende? Jambo la kwanza, mende anaweza kuishi kwa wiki nzima bila ya kuwa na kichwa. Hii ni kwa sababu ya mfumo wao wa mzunguko wa wazi na ukweli kwamba wanapumua kupitia mashimo madogo katika sehemu ya mwili wao. Mende hawategemei kinywa au kichwa kupumua. Jambo la pili, mende anaweza akazuia pumzi zake kwa dakika 40 bila ya kufa. Mende wana uwezo wa kushikilia pumzi yao kwa muda wa dakika 40 na kuishi chini ya maji kwa wastani wa dakika 30. Hutumia spiracles zao ambazo ni mirija midogo mwilini mwao kusafirisha mvuke wa maji nje. Jambo la tatu, mende anaweza kutembea zaidi ya maili 3 ndani ya saa moja. Jambo la nne, inaaminika kuwa mende alikuwepo toka miaka milioni 280 iliyopita. Jambo la tano, kuna zaidi ya aina 4000 za mende duniani. Jambo la sita, mende anaweza kuishi mwezi mmoja bila kula, ila aweze kuishi zaidi ya wiki bila kunywa maji. Mende wanaweza kukaa kwa muda mrefu bila chakula kwa sababu ni wadudu wenye damu baridi. Hata hivyo, wanaweza kuishi kwa wiki moja tu bila maji. Ndiyo maana hupatikana katika maeneo yenye unyevunyevu au yenye unyevu mwingi karibu na nyumba, kama vile vyumba vya chini ya ardhi na bafu. Jambo la saba, baadhi ya mende wanaweza kufanya mapenzi mara moja tu, lakini akawa na mimba maisha yake yote. Jambo la nane, mende wanapenda sana bia. Mkate uliolowekwa bia ni chambo cha kawaida kisicho na sumu kinachotumiwa katika mitego mingi ya mende ambayo inaweza kupatikana kwenye mitandao. Bia ni chambo cha kuvutia kwa mende kwa sababu bia hutoa ethano ambayo hutoa uchachushaji wa chakula. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kukomenti na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii.